Baada ya moja kati ya mahojiano ambayo aliyafanya mwigizaji kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie, nazungumzia Sophy Juakali, ambayo yalisambaa pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Moja kati ya nukuu yake nasema kwamba sijaweka mchango katika siku yangu, sijaalika wanuka mikojo, au sio bana? Ilikuwa ni juzi ambapo ilikuwa ni siku yake kuzaliwa, na alisema hivyo, hajaalika wanuka mikojo, amewaalika mastaa wenzake ambao wana hadhi kama yake. Mashabiki wengi sana walidoubt hiyo kauli kwa kusema kwamba sisi ambao ndio mashabiki zenu na pia ndio wateja wenu ambao tunanunua hiyo bidhaa yenu, yanazungumzia movie zenu ambazo mnazi act, afu and then unakuja na tutusi kama hivyo, jambo ambalo pia watu wengi sana hawakuridhiwa, watu maarufu lakini pia hata ambao sio maarufu, mashabiki tu kwenye kiwanda hiki cha Bongo Movie. So baada ya hiyo tukaona hapo jana Sophy mwenyewe akajitokeza hadharani na kuomba radhi, huku akisema kwamba ile interview alikuwa amefanya huku akiwa amelewa. So pia watu wakajiuliza kwamba unaendaje kufanya interview huku umelewa, uone kama itakushushia hadhi, na ndicho ambacho kilichotokea kwa mwigizaji huyu Sophy Juakali. Lakini leo hii bana asubuhi, kupitia kwa mwanadada Lamata, au sio bana, ni huyu ni director ambaye anaongoza movie mbalimbali, amechapisha taarifa kwa umma ambayo inasema kampuni ya Lamata Village Entertainment inaomba radhi kwa kauli za utata zilizotolewa na msanii wake Sophy Juakali katika mahojiano aliyofanya hivi karibuni kwenye vyombo kadhaa vya habari. Kampuni hii imekuwa ikifanya kazi na wasanii wengi wachanga na wakubwa, na siku zote imekuwa ikijikita katika kuhakikisha wasanii wake wanakuwa zaidi kisanaa, kiuchumi na pia tabia njema. Lamata Village Entertainment imesikitishwa sana kwa tukio hilo na tayari imechukua hatua stahiki kwa msanii Sophy Juakali. Asanteni sana, tunawaomba mashabiki wetu waendelee kuburudika na kufurahia tamthilia zetu. Asanteni. And then pale akamalizia Lamata Village Entertainment. Hiyo ndo taarifa kwa umma ambayo Lamata ameamua kuja nao kwa mashabiki ambao ni wapenzi pia wa movie mbalimbali ambazo Lamata zipo chini yake. So huu ni msanii wake ambaye pia yuko chini yake. Kwa hiyo katoa taarifa hiyo kwa umma, taarifa ambayo imenyooka sana. Unaweza ukadrop comment yako hapo chini kuhusiana na ile kauli tata ambayo aliongea mwigizaji Sophy Juakali. Unamshauri nini? Ama ndio ile anasema kwamba Waswahili wanasema usinene ukamala, yani usiongee ukamaliza. Dondosha maoni yako hapo chini, tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, tunapatikana hivyo katika Cawabe Media.